Ya taharuki ilitanda katika kaunti ya Homa Bay baada ya uchaguzi wa mchujo wa kumtafuta atakayepeperusha bendera ya ugavana kupitia chama cha ODM kumtangaza gavana wa sasa Cyprian Awiti kama mshindi. Hali hii imekithiri katika kaunti ya Migori pia, ambapo licha ya kutangazwa kwa gavana wa sasa Okoth Obado kama mshindi, mpinzani wake Ochilo Ayacko pia ana cheti cha ushindi. Frank Macharia na mengi zaidi.
Ni wakazi wa Homa Bay wakifanya maandamano kupinga uteuzi wa Cyprian Awiti kama mgombea wa kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM. Hii ni baada tu ya kutangazwa kuwa mshindi. Waandamanaji hao wakionekana kutoa vitisho vya kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kuchaguliwa tena ifikapo Agosti 8 ikiwa uamuzi wao hautatangazwa. Huku haya yakijiri, gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado alitangazwa kuwa mshindi wa tiketi ya kuwania ugavana kupitia chama cha ODM. Uamuzi ulioonekana kutoridhisha waniaji wengi kwenye kaunti hiyo. Mpinzani wake wa karibu Ochilo Ayacko akitupilia mbali matokeo hayo na inaelekea kuwa hata yeye ana cheti cha ushindi.
Odhiambo Odola 131, Ann Anyanga 4,441, Ochilo Ayacko 10,676, Sakari Okoth Obado 17,000.
ODM and political parties are constitutional entities. It is written in the constitution that Kenya shall be a multi-party state. In other words, political parties are institutions of governance, the first foundation of democracy. They must conduct themselves democratically, and that supersedes handpicking or a botched or a process that does not measure up to the ideals of democracy. ODM should be able to sort out that one.
Vile vile kwenye kaunti ya Kwale, waniaji kadhaa wakiwemo magavana wa chama cha ODM, maseneta na wabunge watarajiwa wametofautiana na matokeo ya uchaguzi wa mchujo kwenye kaunti hiyo na kutaka uchaguzi huo urudiwe.
How will you recount them? There was no election in Msambweni. You are in all polling stations. Don't lie to us. We have corrupted.
Wakiongozwa na mwaniaji wa useneta Nicholas Zani alidai kukataliwa kwa matokeo hayo katika vituo vya kupigia kura 7. Maeneo ya Msambweni uligubikwa na vurugu ambapo makaratasi ya kupigia kura yaliteketezwa huku polisi wakitazama tu bila kufanya lolote.
Na ndio maana sisi tunasema uchaguzi lazima urudiwe Kwale nzima. Kwa hivyo mimi naomba board ipige marufuku Issa Boy pamoja na wale pinzani wetu wengine kwa sababu ya kuleta vurugu ya hali hiyo. Tunataka hapa hapa Kwale tena uchaguzi ukirudiwa, tunataka kwamba wale POs watoe zile kama form 16A, maana walikataa kutupatia maagent wetu, na sisi kwa tumetayarisha results slips zetu wenyewe tukasema jazeni hapa, na wakakataa hili jambo. Na hili jambo ilikuwa chairman wa board mwenyewe, chair wa board mwenyewe Mheshimiwa Pareno alikuwa amesema hili jambo litafanyika.
Na itakuwa si haki kuniambia kuwa ni Kinango nzima nimepata kura 946. Tumetumia pesa nyingi na si haki kabisa kuwa chama kutoweka uwazi na kuweka election ambayo haiko sawa. Mimi naweza kuambia ya kuwa kufikia juzi kulikuwa na rampant voter bribery, kulikuwa na rampant altercations za ma-agents. Hata agents wangu katika vituo asilimia 90 hawakusign zile form.
Kwa sababu ya tetesi zilizokuwa mle ndani ya vile vituo.
Na kawaida mtu ukimuudhi ni binadamu, he'll react. Tunasema if you push us to the wall, somebody can jump on the ceiling. Na mtu akiruka kwa ceiling, you don't know what will happen on that because he's on top of you. Na kuna vyama vingi vilikuwa hapa vikipendwa sana, vimependwa kama ODM, lakini makuruhu yalifanya watu wafikirie kivyengine. Sisi hatutaki kufikiria kivyengine, sisi tunataka kwenda na ODM, lakini tunataka uchaguzi urudiwe.
Kama alivyosema Madam Zulea, the problem ya hii mambo yote ni Joe, kwa sababu hata hiyo returning officer wa Msambweni anafanya kazi kwa Abu huyu Were. And he told me myself, aliniambia tu kwamba mimi nafanya huku. Kwa hivyo hawa wote ni brokers from Mombasa, ndio wanasimamia hii uchaguzi. And we cannot allow, we cannot run the party like that. Kwa hivyo kama Raila yuko serious na ODM, let him take charge. Let him take charge. Joe is not the party leader. Kwa hivyo take charge na hii chama. Otherwise, nakwambia hata naona jamaa wa Jubilee wanacheka pale waliko.
Na isubiriwe kuona jinsi matokeo ya Kisumu yatakavyokuwa pia. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.